Basi Eric alivyoshuka chini na kunikuta pale nalia, akaniuliza, Beti unalia nini? Mimi moyoni nikasema siwezi kumwambia asije akapata pressure bure, maana yeye mwenyewe ndio ametoka kupata nafuu tu. Basi nikawa sijamwambia Eric. Nikamshukuru tu Mungu kwa kuwa amemponya Eric wangu. Basi ilinibidi nikae kimya kuhusu kifo cha G, ila nilikuwa naumia sana. Mpaka Eric amepona, tulikuwa hatujapata taarifa kwao wala ndugu yoyote. Nilikuwa napambana kwa Mungu tu, maana niliona ndugu tayari imani imefeli, ila naongea nao nawaambia anaendelea vizuri. Basi tulikaa kama wiki hivi, afya ya mume wangu ipo vizuri, anataka arudi kazini. Alienda kazini kuripoti na walikuwa wanajua kuumwa kwake, kwa hiyo haikuwa na shida. Kabla mume wangu hajaanza kazi rasmi, tulikubaliana kuwa awaambie ndugu zake kwanza, kisha sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu ndio aendelee na majukumu yake. Aliwapigia simu wazazi wake, yani kijiji kizima niliongea nacho siku hiyo, maana hawakuamini kama mtoto wao ameweza kusimama tena. Walifurahi sana. Nikaongea nao mimi nikawaambia jinsi Mungu alivyomponya Eric. Kweli walishangaa sana. Basi wakajiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Tukapeleka sadaka kanisani ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, maana Mungu anapendezwa na moyo wenye shukrani. Maisha yakaendelea, tupo safi kabisa, ila Eric hajui kama mwanaye amekufa. Eric akaanza kwenda kazini kama kawaida. Hapo bado tunaishi Segerea, maana kule Mbezi Beach tulirudisha nyumba. Siku hiyo mida ya saa 5 asubuhi tupo nyumbani kama kawaida, mimi na dada wa kazi pamoja na mwanangu, hatukuwa na mlinzi. Nipo chumbani kwangu nambembeleza mtoto alale. Dada akaja kuniita kuna mgeni. Nilivyotoka nikamkuta Skola. Tena amebeba mabegi kabisa, yupo mwenyewe na mizigo. Akaniambia anaomba akae amsubiri Eric. Nikamwambia sawa, karibu. Akaingia akakaa sebleni. Mimi sikutaka kuongea chochote na yeye. Nikamuita dada nikamwambia awe makini. Basi wamama, nikaingia zangu chumbani. Sikutaka kuzungumza kabisa na Skola. Niliona amefiwa na mwanae, kwa hiyo sikutaka kumfukuza. Nikamwacha tu mwenyewe pale sebleni. Nilivyoingia zangu ndani nikawa tu namwagiza dada wa kazi kama kuna kitu chochote ambacho naomba aniletee. Nikampigia simu Eric ili kumjulisha kwamba Skola amekuja na amefika hapa ili akiwa anakuja asishtuke. Basi nikamwambia Skola amefika, akaniambia sitaki kumuona hapo tena nisimkute. Nikamwambia hapana, mume wangu njoo umsikilize. Basi alinielewa. Ninachompendea Eric huwa anapenda sana kunisikiliza, anapenda pia kusikiliza mawazo ya wengine. Basi niliendelea kukaa chumbani kwangu. Muda ukafika, Eric akarudi. Nikamfuata mpaka nje, nikampa kwanza mafuta ya upako. Tukapiga kwanza na maombi, maana Skola haaminiki nyie. Yaani Eric alikuwa anamuogopa Skola hatari. Basi akaingia ndani. Skola akamwona Eric, akaanza kulia. Oh jamani, mume wangu Eric, unajua Jia amekufa, kipenzi chako. Jia amekufa jamani, Jia amekufa. Oh, Eric akamwambia mimi nilikuwa najua tangu siku ambayo umempigia Beti simu na kumpa hizo taarifa. Nilikuwa najua lakini nilijikaza kiume. Skola akanyanyuka eti anataka kuja kumkumbatia Eric huku akiwa analia. Nikamsukuma, nikamwambia Skola, nakuamini nini tena wewe? Ulichomfanyia mume wangu bado nikuamini? Uliniambia kwamba nikae naye, huu ni mzigo, nikiuchoka niutupe baharini. Sasa ni kitu gani ambacho kitanifanya nikuamini mpaka umkumbatie mume wangu? Ha, labda mimi nife ndio utafanya hivyo. Basi Eric akamwambia Skola kwamba mimi najua wewe ndio umesababisha kifo cha G, maana mama yake hukumpenda, lakini huko waliko anajua kwamba baba yake nilimpenda sana. Nimeumia sana, nimeumia kumpoteza mwanangu, lakini najua Mungu ameamua kufanya hivyo kwa makusudi ili mimi na wewe tusionane tena, kwa sababu G ndo alikuwa anaunganisha mimi na wewe kukutana, lakini sasa G hayupo, hatuwezi tena kuonana. Naomba uondoke, naomba uondoke sasa hivi. Akamwamuru dada wa kazi achukue mizigo yake aitoe nje. Basi akamwambia Eric, naomba utoke nje kabla sijakufanya kitu chochote kile kibaya. Skola aliondoka zake, tukabaki wenyewe. Eric aliniambia jinsi alivyosikia maongezi yangu na Skola ile siku napata taarifa za G kufa. Maisha yakaendelea, ilipita kama miezi 3 hivi. Eric alituambia tuhame pale, tuhamie Segerea, maana pale amepata mpangaji, na huko tunakohamia nyumba yetu ilikuwa bado haijaisha, ilikuwa bado tu kidogo, kwa hiyo tulihamia Ununio ili tuwe tunaifuatilia vizuri. Basi baada ya hapo tunamshukuru Mungu, nyumba yetu ilimalizika na tukahamia rasmi kwenye nyumba yetu. Sasa nikiwa mama mjengo halali kabisa. Tulipendana sana na mume wangu na hata sasa tunapendana.
Eric huwa anasema Beti ndiyo maisha yangu. Mungu ni mwema, nikapata mimba nyingine. Tukapata mtoto wa pili wa kike, Eric akamuita Glory, yani utukufu. Nilifunguliwa biashara na duka kubwa la vifaa vya ujenzi pale Tegeta. Nilivyojifungua tu huyu mwanangu wa pili, mume wangu akanizawadia zawadi ya gari kama lile ambalo alimzawadia Skola. Basi tulipendana sana huku tukisisitiza maombi na kumwamini Mungu. Basi mume wangu aliniambia tufanye safari ya kwenda kwetu Mbeya, maana ni muda sasa hatujaenda na hatujawahi kwenda kwa pamoja. Basi ilikuwa ni shangwe, tulitoa taarifa nyumbani, ndugu zangu walifurahi sana kumuona shemeji yao. Basi baada ya yote hayo tulirejea nyumbani kwetu. Siku moja tukiwa na mume wangu tumetokea mjini, hapo nilikuwa tayari nimeshajifungua Glory. Tulifika maeneo ya Afrikana, wakazi wa Dar na mnapafahamu. Mume wangu akaniambia tuingie kwenye baa moja hivi ilikuwa nzuri. Tulipofika pale tukawa tumekaa tunataka tuagize chakula. Nisimuone Skola, tena ni mjamzito, mimba kubwa tu. Alikuja pale akatusalimia. Nikamuuliza vipi, akasema yeye yuko upande wa jikoni, ni biashara yake anaifanya pale, lile jiko ni la kwake. Basi tukamwambia tu hongera, Eric hakutaka kusema chochote kile. Basi tukawa tumesalimiana pale tukaondoka zetu. Mume wangu alihamishwa kikazi, akawa anafanya kazi Dodoma. Kwa hiyo Dar akawa anakuja tu mara moja moja, yaani weekend, likizo au sikukuu ndo huwa anakuja. Mara nyingi mimi huwa naenda Dodoma. Siku moja sasa nipo dukani kwangu Tegeta, nikamwona Skola yupo na mtoto, alikuwa nje ya duka. Nikamwona amesimama pale kwa muda mrefu sana. Akamuita kijana mmoja ambaye alikuwa ni kijana wangu wa kazi. Akamuomba kiti akaa. Yule kijana akampa kiti akakaa. Nikasema ngoja nitoke nikamuongeleshe. Nikatoka nje nikamsalimia. Alivyoniona Beti, nikamwambia niambie, akaanza kunililia. Beti, nina shida sana. Nina mtoto na hapa mtoto hajanyonya, maziwa hayatoki. Sijala tangu asubuhi. Baba wa huyu mtoto ameniacha. Unajua nilivyokuwa nafanya kazi pale jikoni, lile jiko lilikuwa sio langu, ni la baba wa huyu mtoto, na sasa hivi yani hata simuelewi. Yaani kama vile tumeachana. Nikamwambia sasa Skola, unataka mimi nikusaidie nini? Akaniambia naomba nisaidie tu mtaji wa biashara. Nikamwambia sawa, ila nikamwambia nipe muda kama wiki 3 hivi. Basi nikamtolea 30,000 nikampa, nikamwambia atafute chakula ale, mtoto anyonye. Akaondoka zake. Nilitafakari sana. Nikasema ngoja tu nimsaidie Skola. Ila jamani, tujifunze kupitia Skola. Mungu anakupa mume ambaye anakupenda na kukujali. Basi tusipoteze hizo bahati kwa sababu ya tamaa tu za usaliti. Basi Skola akawa anakuja mara kwa mara. Nikampa ile pesa ambayo nilimwahidi ya mtaji, nikampa 500,000. Ila sikumwambia naishi wapi. Nilimwambia anipe tu namba yake, tuwe tunawasiliana. Alishukuru sana. Kodi yangu iliisha pale nilipokuwa nafanyia biashara, kwa hiyo nikahamia Ununio. Na mpaka sasa hivi niko pale Ununio. Wanawake, nimeleta historia ya maisha yangu ili mjifunze. Tuwaheshimu wanaume zetu, tuheshimu na kuwapenda wengine. Usimdharau mtu usiyemjua, na hata kama mtu unamjua usimdharau. Wanawake, tumtangulize Mungu mbele kwa kila jambo. Tuombee ndoa zetu, wanaume wetu na watoto wetu. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Tusihangaike kwa waganga. Ushirikina una mwisho. Tusiwe wapumbavu kama Skola. Mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwisho wa ubaya ni aibu. Na huu ndio mwisho wa story ya maisha yangu mimi Beti. Asanteni sana kwa wote ambao mlikuwa mnanifuatilia.